Katika mfululizo wa kuendelea kuzikusanya habari mbalimbali kutokea hapa Hanang, wilayani Hanang, basi nimeamua kufika kabisa sehemu ambapo ukiangalia ili eneo lote lilikuwa ni msitu kwa jinsi ambavyo unaelezewa na wenyeji wa eneo hili hapa. Kwa hiyo haya mawe ambayo unayaona ni yameporomoshwa kutoka huko juu milimani. Kilichonileta leo hapa, nimeambiwa huku kwamba kuna wazee wa Kibarbaig huwaga wanakuja kufanya mila zao na wana hatua tatu. Kutoka mpakani ambapo ndipo tumeacha gari yetu mpaka kufika sehemu ambayo ni hitimisho wazee hawa hufanyia mila ni zaidi ya kilomita 1. Imetuchukua kama lisali moja na nusu hivi kufika katika eneo hilo. Karibu, hizi ni ripoti za Ayo TV tulioweka kambi katika eneo hili la Mlima Hanang.
Hapa zaidi Wabarbaig wakifika wanaweka mafuta, wanaweka maziwa, halafu wanapita au na mahindi kama vile ambavyo wamebeba kama kwenda kuomba kwa Mungu wao. Wanaweka mahindi kama chakula, wanaweka maziwa kama sehemu ya mifugo halafu baadaye wanasonga mbele kwenye ile hitimisho ya juu kwenda kuchinja ama kutengeneza tambiko la mnyama kwa maana ya kumchinja na kutoa ule utumbo na kuhakikisha wameacha pale sehemu ya mboga mboga, na sehemu kubwa ya mboga wanatumia kama chakula wao, lakini pia vitu vyote wataviacha kule, na baadaye kuna ngozi ambazo wanazichana wanatundika kwenye matawi ya miti, mmoja wapo ni hiyo
Na hii ni moja ya sehemu ambayo haijasombwa na maji.
Haijasombwa na maji.
Hapa ambapo tumefika, wazee wakija kufanya mila zao, basi hapa huwa wanaweza wakalala hata siku mbili, siku tatu, wakachinja ng'ombe zao na vitu vingine wanavifanya hapa. Mzee wangu atatuelezea. Naam mzee, niambie.
Wakifika hapa akina mama na akina baba, kwa maana ya wanaume, wanaweka ng'ombe wao, na yule ng'ombe huwa wanatembea nao, hafungwi kamba. Iwe ni kondoo wanatembea nao bila kufungwa kamba, anafuatana na watu. Wakifika hapa anajilaza mwenyewe, na baadaye wanamalizia kwa kumchinja, wanamchuna, wanachukua ngozi yake wanachukua, wanaanza kutundika kwenye haya matawi ya hiyo miti. Baada ya kumaliza kutundika zile ngozi ambazo zinastahili ina idadi yake, basi wanashuka chini tena kwa ajili ya kutumia kile kitoweo kama nyama, na ile nyama inaliwa bila kutumia chumvi wala kuweka kiungo cha aina yoyote. Wanatumia ile nyama, ikishaisha ndani ya siku tatu wanafanya sala dua, sala dua, mwisho wanashukuru kwa kuacha vile vyakula vyote ambavyo wamevileta kutoka huko manyumbani.
Na hiyo ng'ombe wanaikula mbichi au wanachoma?
Wanachoma na sehemu nyingine inaliwa mbichi.
Ndio mbichi.
Yeah.
Na wakija hapa sana sana huwa wanaomba nini?
Wao kama wao wanaamini kwamba Mungu wao na Mungu ambaye anatusaidia kwa vitu vyote kama mvua, chakula, wanapatikana mahali kama hapa. Kwa hiyo wao wana imani kwamba wakifika hapa mambo dua zao zinapokelewa na wanapata yale ambao walikuwa wanahitaji kama maafa, njaa na mambo mengine. Na hatimaye wanaendelea kuomba, wanaomba, wakichoka wanapumzika, wanapiga stori za kawaida, wanarudia kuomba. Wakati huo kuna pombe aina ya gesuda pia wanamimina kwenye hiyo mti.
Na hao wazee wenyewe wanapatikana wapi?
Wazee hao wanapatikana sehemu mbalimbali, kwa mfano Katesh wapo, Jorodomu, Balangda, Gehandu, hata wengine wanatoka paka Morogoro wanakuja paka hapa.
Kwa ajili ya kuja kufanya ibada.
Ndio.
Na mara ya mwisho wazee wamefanya ibada hapa lini labda?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Okay, na mwaka huu hawajafanya kwa hiyo.
Mwaka huu hawajafanya, na mara nyingi huwa msitu ikipata kupiga kelele au pengine yowe fulani, wao wanapata imani kwamba kuna tatizo na kuna sababu ya kuja kufanya matambiko.
Okay. Na hizo kelele nyinyi mshazisikia huko?
Kwa mfano juzi wakati wa kuvunjika vunjika na kutoka haya mawe na nini, ilikuwa ina nguruma na hakuna mvua inayokuwa inaonyesha kwamba inanyesha, lakini ngurumo ikawa ni kubwa kama tikisiko, kama greda vile inavyotikisa wakati wa kushindilia barabara. Lakini tukicheki huku juu ni kweupe, hakuna mvua, ni manyunyu tu. Kwa hiyo kwa kawaida tunaamini siku ya mvua kubwa huwa inateremka maji nyingi, lakini hii haikuwa ni maji kwa maana ya kwamba ni mafuriko ambayo hatujui imetokea wapi, maana sio hatujaona mvua kubwa ikinyesha.
Wazee wakifika hapa utaratibu unakuwaje?
Utaratibu kwanza, wanatoa viatu, wanabaki na zile shuka ambazo ni maalum kwa maana ya mavazi yao ya kawaida, kama ni kina mama zile nguo za ngozi. Wanaweka viatu karibu na ile sehemu ya kumchinjia mnyama, na wakati huo mnyama atakuwa ameshalala chini mwenyewe. Baada ya pale, wakati wa kusali au kuomba, huwa wanakuwa hawakai na viatu, paka viatu wanavaa saa wakiondoka. Kwa hizo siku tatu au mbili watakayekaa hapo wanakaa bila viatu, viatu vinakuwa sehemu tofauti, fimbo sehemu tofauti, mikuki.
Kwa hiyo wanafanya hivyo. Na wakati wa kusali wanaweka vyakula vyote kama mahindi, maana wanakwenda na mahindi, maziwa na vitu vingine vyote vinavyohusiana na binadamu wanaviacha hapa. Basi wakimaliza wanavaa viatu wanaondoka.
Na wakiviacha hapa sasa nani anakuja kuvichukua?
Hakuna mtu anayeweza kuja hapa zaidi ya wanyama waliopo, pengine nyani na vitu vingine. Kama mazao yanayoachwa hapa nyani wanatumia kama chakula chao.
Na je, wakifika hapa tunasema wakina baba na wakina mama ndo wanakuja. Na wakifika hapa wanajitenga au wote wanakuwa eneo hili moja?
Wote huwa hawajitengi, hata wakati wa kuanza safari na kuingia ndani ya msitu wanakuwa wako pamoja mpaka watakapofikia hapa, kwa sababu ndani yao kuna viongozi na hawaachani mpaka watakapoondoka. Na mara nyingi kuna nyumba ya kwenda kutokea. Wakishatoka hapo wanalenga ile nyumba ambayo tayari jana yake imekorogewa gesuda ambazo zimeletwa kwa ajili ya tambiko hapo ndani.
Na labda kuna umri maalum wa watu kuja kufanya tambiko hapa?
Hapa umri hasa inalenga kina mama ambao tayari ni wazazi, kwa maana waliopata watoto, na wazee na vijana, kwa maana ya ulinzi kwa ajili ya wanyama.
Na hapa kweli unaniambia kuna wanyama chui, fisi. Hawajawahi kutokea madhara ya wanyama kutokea katika mlima kuwadhuru?
Haijawahi kutokea madhara yoyote, kwa sababu mnyama kama fisi, chui akishamuona binadamu basi yeye anaondoka, anasogea tofauti na wanadamu. Kwa hiyo hakuna madhara aina yote.
Hatimaye nimefika kwenye kilele kabisa, sehemu ambapo ndipo ibada za Kibarbaig zinafanyika katika eneo hili hapa. Mengi amekuelezea mtaalamu wangu ambaye amenianzia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Niko na ndugu zangu ambao tumefika huku. Ni sehemu ambayo karibia kabisa chanzo cha maporomoko ya mawe pamoja na matope kimetokea. Ripota wako wa Ayo TV, mimi naitwa Pasco Mwakioma, nyuma ya kamera yuko Charles TZA.